Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana, lengo likiwa ni kupeana habari ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na kama ilivyo ada, habari kubwa hivi sasa ni kuhusiana na michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na ambapo tunaona Young Africans wanakwenda kucheza mechi ya marejeano na Mamelodi Sundowns, na mpaka hivi sasa wapo pale Afrika Kusini kwenye ardhi ya Madiba, na hapo ndipo nina jambo nao Young Africans. Sasa kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, bonyeza hilo neno kwako litasomeka subscribed, lakini pia kama haujabonyeza alama ya kengele, bonyeza hiyo alama, na kwako itakuwa ndiyo chanzo cha wewe kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji kutoka Afrika Kusini, ambapo Young Africans wanacheza na Mamelodi Sundowns. Kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanazungumzwa, lakini kwa upande wake mchambuzi wa soka nchini Tanzania anafahamika kwa jina la SHAFFIH Dauda, ambaye pia yupo Afrika Kusini, ameambatana na Young Africans kwa ajili ya kushuhudia hiyo game. Ametoa ushauri juu ya mambo ambayo kama Yanga watafanya basi yanaweza kuwasaidia wao kuweza kuibuka na ushindi mbele ya Mamelodi Sundowns kwenye mechi ya marejeano. Kwanza kabisa, Dauda yeye anaamini kwamba Yanga wanayo faida kubwa sana mbele ya Mamelodi Sundowns kwa sababu hawakuwaruhusu Mamelodi Sundowns kupata bao kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo manake hakuna aliyepata faida ya bao la ugenini, badala yake ni Yanga ndio ambao wanaweza kufaidika kwa bao la ugenini kama watatoka suluhu ya aina yoyote ile pale Afrika Kusini. Kwa hiyo bado kwa Young Africans hiyo ni faida, na wanakwenda wakiwa hawana pressure ukilinganisha na Mamelodi Sundowns ambao wenyewe wanahitaji ushindi peke yake ili tu kuweza kujihakikishia nafasi ya kwenda nusu finali. Kwa hiyo wenyewe wanayo option moja, lakini ukiangalia kwa Yanga wana option mbili, kwamba wanahitaji draw yoyote ile ya mabao au ushindi wa aina yoyote ile wa point 3 ili tu waweze kusafisha njia yao ya kwenda hatua ya nusu finali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kuandika historia kwenye michuano hiyo ambayo kwa hivi sasa imezidi kujizolea umaarufu wa kwake. Sasa ukiangalia katika uhalisia ni kwamba Mamelodi Sundowns ni moja kati ya clubs ambazo ni kubwa sana pale Afrika Kusini, lakini bado hajawa na mashabiki wengi ukilinganisha na clubs nyingine kama Orlando Pirates, Kaizer Chiefs na clubs nyingine pale Afrika Kusini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba advantage ya mashabiki bado na wao wana wasiwasi nayo, ndio maana unajikuta wanaweka kiingilio cha chini kabisa ili kuwavutia watu wengi sana kuweza kuingia na kushuhudia mechi hiyo. Na hii pia inaonyesha kwamba na wao pia wanatambua thamani ya mashabiki, ndio maana wanajaribu kutengeneza mazingira mazuri kwa mashabiki ili waweze kuingia wengi, kama ambavyo Young Africans wenyewe waliweza kufanya kipindi hapo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kuwaruhusu mashabiki kuingia bure eneo la mzunguko ili tu kuweza kupata ile vibe, lakini vile vile kuweza kupata lile shangwe la mashabiki na kuongezea nguvu zaidi wachezaji wao ambao wanakuwa wanapambana ndani ya dakika 90. Mwisho wa siku ni kwamba Young Africans na wao pia wanazitafuta pointi 3 na huo uwezo wanao kurejea kwa baadhi ya wachezaji wao ambao hawakuwepo kwenye mechi ya awali. Pia hii inakuja kuongeza nguvu. Mfano mzuri, Pacome Zouzoua ameonekana kwenye mazoezi, Aucho ameonekana kwenye mazoezi, Yao Kouassi ameonekana kwenye mazoezi. Kwa hiyo kinachokuwa kinabaki ni kocha mwenyewe Miguel Gamondi, kama ataona wanafaa kuwatumia kwenye game basi hatawatumia kwenye mechi ambayo anahitaji matokeo mazuri zaidi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Yanga wakiingia na approach nzuri watapata matokeo mazuri. Hali kadhalika kwa Mamelodi Sundowns, na wao kama wataingia na approach nzuri zaidi, wanawake wataenda kupata matokeo mbele ya Young Africans.
Jukumu naliacha kwako mtazamaji wa Umela Media, uniambie kwamba ni nani ambaye unampa nafasi ya kuibuka na ushindi kati ya Young Africans na Mamelodi Sundowns. Hebu andika kwenye neno la kutolea maoni hapo na ujumbe wako nitausoma na mambo yatakuwa vizuri zaidi. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia.